Okay, asante. Tumeamua kuweza kutengeneza video hii kwa sababu ya mawazo mapya ambayo tumeweza kuyapata ili namna gani tunaweza kusaidia community yetu kwa mawazo ambayo tuko nayo, kwa sababu hatuwezi kujenga community zetu ikiwa kama hatuko pamoja kuchangia mawazo yetu. Na leo nimeweza kukutana na mzee wetu, ataweza kujitambulisha jina lake na kisha nitaweza kumuulizia baadhi ya maswali. Karibu mzee, sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Wilonja Didier Watema Mbala, watu wengi wananiita Didier, wananiita Wiffa, wananiita Wilonja. Ya mimi kama vile mnanijua niko motivateur kwa sasa hivi, watu wanakuwa wananiita ambassadeur wa Babembe mu diaspora, juu niko na communique habari ya kunyumba mu diaspora na habari za diaspora kwa kunyumba.
Asante sana. Mara nyingi mzee waga tunakuona kwenye social media hususan kwenye Facebook na kwenye YouTube ukiongea kuhusiana na taarifa mbalimbali au kukitokea jambo lolote lile ambalo unaona kwamba litakuwa la muhimu kwenye community, watu waweze kulisikia au watu waweze kufahamu kile ambacho kinachoendelea. Lakini labda kungelikuwa na mawazo mengine ambayo ingeliweza kusababisha kwamba mtazamo wako na mawazo yako ambayo uko nayo, kwa sababu ili kwamba taarifa ziwe zinafikia watu kwenye wakati ambao labda unafaa, na pia labda unaweza ukawe na mawazo mengine ya kusema kwamba labda unachokifanya unapokuwa live kwenye Facebook au live kwenye YouTube, unapoona ya kwamba hapana, hacha niweze kwenda kutembelea watu manyumbani, angalau tuwe tunagawa historia au zile experience ambazo tuko nazo maisha. Je, ushagafikiria kitu kama na hicho, labda unaweza kutembelea watu manyumbani, mnachangia nao mawazo?
Mbo, kwanza nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Kweli mawazo nilikuwa nayo, lakini nashukuru sana watu wengi wamejirapproche kwangu kwa kunipa hiyo mawazo. Kufatana na nini, nimekuja kujikuta community yetu sisi wasema Kiswahili, sasa sisi Wabembe tunazoea kusema kwa audio, na kuna wengine watu wanapenda waseme, lakini nakuja kufikia peut-etre vyombo vya habari haviwafikii. Na kwa sasa hivi ulimwengu tuko nao, sisi tusisubiri tusemewe na wengine, na sisi tuko na midomo ya kusema, tuko na zile opportunity zote wala opportunity zote. Leo tunahesabia miaka 20 na tuko mu diaspora, inatakiwa twende na wakati, na ndio maana tumeona twende na huyo mfumo mpya. Kuna watu kweli wana experience wataweza kupenda washare na wengine watu, lakini hawako napata ile access, na ndio maana tumebuni hii mawazo. Mtaweza kuanza kusema kama vile kijana wetu Isa yuko hapa Ottawa, tumekutana tumebuni hii mawazo gisi tutakuwa natembelea wa ndugu zetu, hasa wazee wetu wenyewe wataweza kuwa yani ile wanasema ni bibliothèque, wanajua mambo mengi kuhusu community zetu, lakini unakuwa ukuta peut-etre hawana ule muda wa kuambia watu. Na kwa sasa hivi vijana wengi hawako na kuja kuvikao, vijana wengi hawako napata mafunzo yale ya nyumbani sana sana, kufuatia tunalaumu ni kimya wazee, ni upuuzi wa vijana. Ndio maana tumefikia kwa hii hatua. Yeyote anajua ataweza kuwa na mawazo yake, ataweza kupenda share na wandugu zetu, wala share experience yake, tuko tayari kwa kumfikia kwake. Sasa tunaanzia hapa kwenye tuko Ottawa, tutakuwa nafika hata Toronto, hata Montreal, itategemeana na gisi Mungu atatubarikia kwenye kazi yetu.
Asante sana mzee, mimi nadhani ya kwamba labda mawazo ni mazuri sana kwa sababu najua ya kwamba katika community zetu kuna watu ambao kabisa wana experience kubwa sana ya maisha ambao wanaweza kushare na watu wengine na wakawe msaada kwa vijana hata na kwa watu wengine. Lakini labda ungeliweza kutoa mtazamo wako, je, mawazo ambao kwa sasa yanakuja kuchukuliwa kusema kwamba labda tuwe tunawatembelea watu manyumbani, tuzungumze nao yale ambao wanayapitia kama maisha hapa Canada. Je, unaona ya kwamba huu wito utaweza kupata nafasi kwa baadhi ya watu hapa Ottawa ili kwamba wawe tayari kuwakaribisha nyumbani na kuwa tayari kutoa ukweli wao ambao wako nao kwenye mioyo yao?
Mimi ndugu yangu, mimi kwanza ni mmoja wapo na kuwaga napenda kujichallenge kila wakati. Najua kweli kila mwanzo ni mzito, kila mwanzo ni mzito, na baada ya kuendelea tutapambana kwanza na zile challenge. Unajua kweli kwa kusogelea mtu sio rahisi, lakini à partir ya experience ya kwanza, ya pili, ya tatu, na gisi tutaenda na améliorer kazi yetu, je pense que watu watakuwa intéressés, kwa sababu siwezi kwenda kuanza na négativité, kwa sababu ile maideli ni kujia ni positivité, na ndio maana nijiattendre na challenge zote wala na changamoto zingine tutaweza kupambana nazo.
Asante sana. Tofauti na kuja kuzungumza leo kwenye kamera, labda kuna kiongozi yoyote ndani ya community yetu umekwisha kuongea naye kuhusiana na hii mawazo, labda anaweza akawe msaada pia kukusaidia kuendelea kuhamasisha watu ili kwamba kukupokea nyumbani. Labda kile ambacho unachoweza ukikifanya kinaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye uongozi wao au kwenye community mzima.
Mimi kenye nashukuru Mungu, kwanza napata sapoti sana kwa viongozi wetu, sasa viongozi wa makanisa, viongozi wa community zetu, wasomi, watu wanaowaza, watu yani ngazi tofauti wala rika tofauti. Unaona, bananipatia mawazo, naona hiyo inanisaidia sana. Inanisaidia sana, tuna share mawazo sema, kwa nini usianze hivi, kwa nini usianze hivi? Na wale watu walinipa yale mawazo, kwa kweli nawashukuru Mungu, na najua hata kweli tukiwapelekea kamera sasa washare ile mawazo yenyewe wako nayo, haitakuwa vigumu kwao kwa kukubali.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na neno la mwisho ambao unaweza ukazungumza na watu ambao labda sio wazoefu kukaa mbele ya kamera, kuzungumza mbele ya kamera, na watu ambao labda hawawezi penda sana labda wakikaa mbele ya kamera na ile video yao inatolewa, labda ulimwengu wote mzima unaona jinsi ambavyo wanavyoongea, labda unaweza kuwa na neno lolote ambao unaweza kuambia watu kama na hao.
Kitu kingine nitaweza kuwaambia, twende na wakati. Twende na wakati. Kwa sasa hivi radio inaenda napoteza nafasi, na leo tumeshakuwa kwa ulimwengu sasa wa kamera. Kweli sio rahisi kusimama mbele ya kamera, inakuwa naomba nitaweza kupatia experience yangu mimi. Watu wananijua mtoto wangu, nilikuwa timide sana. Ofira miziri nilianza kuingia mikundi ya mateatre, madeba nini, mpaka hata na mimi peut-être nilianza kuji experience kwanza, mimi peke najifilme kwanza na tizama nasema vizuri. Itakuwa kitu kigumu kwao sasa. Watu wenye tuko nao diaspora najua wamesha kuwa wazoefu kwa sababu wanasema vikao, wanasema wanahubiri. Unakuwa kuta ni wamesha kuwa ni wazoefu wa kamera. Na ingine neno nitaweza kwenda kuongezea ni kutaka kusema kama tumetoa hichi kipindi chetu kwa sababu tunajua kuko connaissance yenyewe wazee wetu wako nazo, vijana wako nazo. Zile connaissance wako naambiwa kwa makazi wala kwa masomo wala kwa makanisa, na wakuta ni connaissance zenye ziko mu vichwa vya watu, natakiwa tuzishare hivi kwa kupitia makamera, kwa kupitia YouTube, kwa kupitia Facebook, kwa sababu hakuna kitu kenye mtu ataweza kufanya erere akufe na umoja ujuzi, na yeye ule ujuzi angeacha na ugawa kwenye vijana, kwenye community. Tutatembelea watu wote, hatujasema eti tutatembelea wazee tu, tutatembelea vijana, wamama, wababa, mapastere, walimu, watu wenyewe walifanyikiwa, watu wenyewe wanajua kingali nakuja, wenyewe wameshakuwa miaka mingi huku Canada wala hata Marekani wala Australia. Wewe peke unanijua, kuna kipindi niko nafanya ma interview long distance wenyewe kwa South Africa, Europe, Australia, Tanzania, hata kwetu kwa Afrika.
Asante sana, natumaini ya kwamba maongezi ambayo tumeweza kuzungumza siku ya leo, nadhani ya kwamba ujumbe utaweza kufikia walengwa wote, na tunaendelea kutoa wito wetu kusema ya kwamba kwa kweli nadhani ya kwamba labda tulikuwa tunajisikia kwamba kusimama mbele ya kamera labda ni kazi ya watoto au ni kazi ya watu ambao wakati mwingine hata na sisi Wakristo tunasema kusimama kwenye ma social media nayo sio rahisi, lakini tunakuwa tunakaa kwenye masimu tunaangalia vitu vinavyopita kwenye social media, lakini social media sasa hivi inatusaidia vitu vingi. Twaweza kutoa mafundisho kwenye social media, twaweza kujifunza kwenye social media. Kwa hiyo tunakuja kutoa wito wetu kusema ya kwamba hiki ambacho tumekuja kukifanya au kukifikiria ni kwa ajili ya kutaka kusogeza community yetu mbele. Tuangalie ikiwa kama ule ufahamu ambao tuko nao tunaweza kushare na watu wengine, na pia tunapotembelea watu wengine kile ambacho wanachokifahamu wawe msaada kwenye community yetu. Tusiwe tunakaa tunalaumu viongozi wetu tu kwamba labda wafanye kazi na wengine, lakini labda viongozi wetu wanahitaji msaada wetu. Kwa hiyo mzee, sijui kama kuna neno lingine la mwisho, nadhani mawazo yako yako sahihi sana, mimi nayapenda.
Okay, neno langu la mwisho nataka kusema msupport media yetu, msubscribe na tuzidi kupenda media yetu ya Wiffa TV. Najua mkiipenda, tukizidi kusubscribe kweli tutaweza kufanya channel kubwa sana. Najua kweli tuna vijana, tuna wadada zetu, wana mawazo mengi sana, wana akili nyingi sana, na sisi community yetu tusupport vijana wetu kwa sababu tuende kusimama na wengine. Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana mzee wangu.
Nakushukuru sana mwenye kwa mbele ya kamera yangu anaitwa Pastor Isa, Pastor Jene. Asante.
Asante.